Pamoja na kwamba Yuda Iskarioti alipewa vipande 30 vya fedha, vile vipande ilifika muda ambao majuto alikuwa ni makubwa sana, akijutia kwamba nimeisaliti damu isiyokuwa na hatia. Hata vile vipande akaenda kuvirudisha kwa wakuu wa makuhani na wazee, lakini ilikuwa pale bado haisaidii chochote. Mtu wa Mungu, haijalishi pengine akili yako, ufahamu wako, vyovyote vile unaweza ukawa unajiona kwamba mimi hapa kwa fedha hizi nilizonazo, basi mimi ni topu manyota. Yani hamna cha kunifanya chochote. Kwa hizi fedha, no matter wewe utasema kwamba pengine unanionea, naonewa kwenye hiki, alimadamu kinahusu pesa, mimi nitakukwida tu ili nipate fedha. Mimi nakwambia hapana. Yuko mtu ambaye kwenye Biblia ameandikwa Yuda Iskarioti. Pamoja na kupenda kupewa vipande 30 vya pesa, ilifika muda ambao vile vipande 30 vya pesa vilikuwa havina maana, hata alivitupa. Hata alivitupa vile vipande. Ni kwa nini alivitupa? Ni kwa nini alivitupa? Pamoja na namna yoyote ile ambayo unaweza ukajiapiza leo ukasema kwamba mimi nitakuwa mbaya moyo, nitafanya hivi, nitajikusanya, nitajiwekeza, nitafanya hivi. Ndio maana tutalia kwa staili gani? Mimi nachoangalia tu pesa. Mtu wa Mungu, wewe sio wa kwanza. Yuko Yuda Iskarioti. Na angalia mwisho wa Yuda Iskarioti. Pamoja na kwamba alimsaliti Yesu, vile vipande 30 alitupa, lakini hukumu yake ya ndani ilikuja ikafika muda ambao Yuda Iskarioti alienda kajinyonga. Mtu wa Mungu, pamoja na kwamba unaweza ukawa unahisi kwamba wewe kamnyororo kako ni kakubwa sana, hakawezi kuvunjika hata siku moja. Amini jambo moja kwamba hata Yuda Iskarioti alichokuwa amekifanya hakufikiri pengine kwamba inaweza ikafika akaja kuwa na majuto ya staili aliyokuwa nao yale. Ubaya wote unaokuwa unaufanya, elewa kwamba ubaya, malipo ya ubaya ni ubaya. Ukifanya mema, mema malipo yake ni mema. Usitulazimishe sana kwamba pengine kwa sababu ya mabaya yako unaoyafanya ukasema kwamba niheshimuni, niheshimuni kwa sababu ya fedha niliona. Alimadamu pesa yako ina damu, ina madamu mkononi, yani mkono wako imejaa damu. Kuna watu unaoumiza umiza, huoni shida kwa sababu ya pesa yako, huoni shida, yani huoni shida amna. Mtu wa Mungu, elewa jambo moja kwamba pamoja na pesa yako ulionayo, kuna muda hautakuwa. Kuna muda utakuwa. Utasema kwani unayeongea ndio utakuwepo? Ni kweli hata ninayeongea hapa kuna muda sitokuwepo, sijui ni baada ya siku 3, siku moja, sekunde, sijui. Ila tunachotafuta tu duniani ni kuwa na mwisho mwema. Basi wako watu wengi ambao leo hii unaweza ukawa unafanya mabaya kwa sababu pengine kwa namna ambayo unaweza ukawa unajiona kwamba mimi hapa kwa nilivyo, kwa mnyororo nilionao, pengine kwa uwezo nilionao, hauwezi ukanifanya chochote. Elewa jambo moja kwamba pesa yoyote ambayo itakuwa na maumivu ya mtu, mtu anaumia kwa ajili ya pesa yako ambayo leo hii unaweza ukawa umeipata kwa namna yoyote, unasema cha msingi tupate tu pesa, kwani hata nikikuumiza wewe kuna shida gani? Elewa kwamba ile pesa mwisho wake ni wa majuto. Alichokuwa anakijutia hapa Yuda Iskarioti, anajuta kwamba nimeisaliti damu isiyokuwa na hatia. Ameisaliti damu isiyokuwa na hatia. Upo mtu ambaye leo unaweza ukawa unafanya kitu, unajua kabisa kwamba hiki kitu unachokifanya huyu mtu unayemfanya hakustahili kufanyiwa haya mabaya, lakini kwa sababu pengine unaamini kwamba nikifanya kile kibaya ndo nitapata dau fulani, nitapata kitu fulani, unakuwa uko lazi kumuumiza mtu, kufanya chochote kibaya ili tu wewe upate pesa. Mimi nakwambia mtu wa Mungu, wewe sio wa kwanza. Yuda Iskarioti alifanya, lakini mwisho wake ulikuwa ni mwisho wenye majuto, wenye kuumia. Mpaka anafika stage anaenda kujinyonga. Wewe mwenyewe usione kwamba pengine ukasema kwamba mimi nina hela nyingi zimejaa chumba kikubwa, au sijui umeweka, sijui umefukia, sijui umeweka wapo, ziko nyingi. Elewa jambo moja kwamba mwisho wa mabaya yoyote ni aibu. Hakuna mwisho ambao unaweza kuwa unafanya mabaya ukategemea kupata mema. Hiyo haipo. Mwisho wa mabaya ni aibu. Hii ni sauti ya binti aliyeharibu sana, aliyezini sana, akitafuta rehema nyingi sana kwa Mungu.